Being on my life too much. Yaani kuna opinion za Instagram na kuna opinion mtu anakuchokonoa, nataka Gigi ufanye hivi kwa sababu mimi shabiki yako. Hapana bwana, sio kweli. Hapana, yani haiwezi kwa kweli, hauwezi kuishi hivyo. Si umenielewa? Sasa wewe unasema English vipi? Nikiongea Kiingereza muelewe, nikiongea Kiswahili mnaelewa? Yaani mnanichanganya kichwa changu, ubongo wangu mmekuwa kama mnauvuruga, mnaucontrol, mmeona remote machine. Nilikuja kwa mambo yangu matatu kama sio mawili, nimeyaongea, nimeyazungumza, labda niyarudie, niyaripiti. Sipendi na sitopenda kuona mtu anakuja na biashara yake binafsi ambayo haihusiani na posti yangu, labda mdada yetu nimeweka zangu na katika zangu kiuno, anakuja mtu kwa mambo ya mahaba tu, cheki namba hiyo. Hivyo unajua kuna watu wana translate hadi comment hawaelewi, wako nchi za nje wametufollow tu sisi huko wanatuona. Unataka kweli biashara kama viwanja, sijui sumu za kuua wadudu haraka, sijui ubuyu kutoka Zanzibar. Mnakuwaje na vitu vya ajabu hivyo? Mnajua mnakera. For me like hata sijui wengine kama mna player. Kuna watu wana player ba kupata zile namba nyingi za kuonekana watu wamekukomentia, kumbe matangazo. Oya bro, spend. Kuna muda mimi nakuwa nimepost zangu nimetoka, najua watu wamecomment na wamecomment, nakuja nakuta kwa huduma to follow, kwa sijui nini njoo WhatsApp, sijui kwa vitu gani nini nini nini. Hapa niko live. When it comes to my page, I just want to say goodbye to whoever, wherever, whenever, whatever who you are, and I don't know where, what is, yani mimi au bro Q broke broke, yani whatever boss au broke you, like you won't see me again on your feed, and I won't buzz there, and sito utaona na buzz there, like I won't be popping on your page, like I'll block you, you won't see me. Sipendi, ni vitu vinavyokata, vinavunja moyo, umenielewa eh? Sipendi. Na nyie mlokaa, unaamini mimi ndo mwanamke muuni kuliko watu wote waliowahi kuwajua. Keep it up because I'm very fine, I'm very good and I'm doing great. Keep it up, dear Lord. Sawa eh? Keep it up my dears, kwa sababu mimi hamnichanganyi. Sikuombi kula, sikuombi maji, siwaboi. Nikiposti tu naweza nikasema hata kuna muda ya mtoto watu, ngoja tu nikae kimya. He, nikiposti chochote uko uchi, nyie hamuoni uchi wangu, ila jina langu tayari lishawaharibu kisaikolojia. Ubongo wenu una suffocate, umeshachanganyika ubongo na medula, ubolongata, vitu vimevurugana. Kila mkiona uso wangu mnaona kama mmeona pa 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 pa. So it's like I'm tired of your opinion. I'm not naked, I'm not staying nude, but you want me to live like nijifunge, nivae nikabu na barakoa, nivae madera, nivae vijola, ndo kwenu pambe mnakuwa hapa wamebadilika. Changes are not by picture, changes are not by you. Changes not kukuonyesha wewe. Kuna brand na changes. People can't be happy like that, bro. You know how many people are not happy with their life kwa sababu ya Instagram? And I'm not gonna be that slave. Mimi sitokuja kuwa mgonjwa wa mtandao. Sitokuja kuruhusu maisha yangu ya kontroliwe kwa sababu naogopa kufanya kitu fulani Instagram watanichukulia hivi. Never. Yaani kama ndo napotea my dear, unajinyima hela sawa. Yaani kama ndo hivi ninayofanya sijui, yanifanya Gigi uonekane. Yaani ni baridi unyama. Yaani sawa, ni bora hivi kuliko kukaa ni chini eti naogopa. Sijui wale. Sasa nitakosa deal. My dear, ni kweli. Ni kweli kuna vitu vya kufanya mtu ukakosa deals, ukakosa ambassador, ukakosa, lakini not being yourself darling. Siui. Sikutukani. I'm very free with myself. And I'm very strong, I have energy. Umeelewa? Hivi kama napewa tangazo nalitangaza vizuri. Wewe nani ukalipangia mimi kisa? Kwanza utakuta mwingine anakukomentia mwanaume, wewe unatangaza zako sidilia. Umeelewa? Vibuti lifter, viboxi na nacharo ladies point. Kingine ukirudi sana sana dawa zako za kupunguza matumbo, still is being with a woman. A guy come to my page unaongea shit. Ndio maana kuna wanaume hamna hata wanawake wa kuwastiri kufanya ukaitwa boyfriend. Yaani neno boyfriend ukisikia unachanganyikiwa. Nyinyi mna kazi tu kumwambia mwanamke I want you, I want to be your boyfriend, because you can be someone's boyfriend, you know, and you know that you are talking like a girl too much. Kasoro unamkosoa mtu kama umemzaa. Me, I don't want this type. Mwanaume ana comment kama anaimba taarabu.
Jamani, hayumo nani Omari Tego? What? Yaani niamini mimi, kuna hali umuinsta mwanaume anakukomentia na kuharibia siku. We mwanaume mwanauma, unamkosoa sana mdada watu, eti yeye wanawake wa siku hizi wote wazuri. Utakatoa wabaya tupande na dada yako nyumbani mwosha vyombo. Ndo hivi tukiingia live zote tunaweka zetu filter, hatupendi vitu vya ajabu, hatuna show mbaya. Tunapenda kuwa very sexy, some courage. Hata nikitoka kuamuka niwe vile nimelala. You understand, bruh? So don't make me eti niwe natural. Natural nimeshasema nimeachaga misitu. Kama kitu hamukielewi, misitu yote ilikuwa natural, miti yote ambayo ukiamka ukilala bado iko vile vile, inafanya tu upepo na kutulia na kijani yake. Mimi I want to be colorful. I want to change, my dear. Yaani mimi kwanza I don't even like this person unasema sijui hii be change, si change. Sina mpango. Nikichange ndo nitakuwa sasa sijui kitu gani, sijui nitakuwa Snoop Doggy Doggy, sijui 69. This is me. Sometimes you change for people and you just mess with your life. Unakutana na vitu vya ajabu hata hujui unakuwa nani. Because you're not happy with yourself. You're not happy with your decision. Kwa sababu unaogopa nikipost nikiingia Insta live. Ni kumbe kujilen tu. Naweza nikaingia Insta live na hata msinikere. Nikikubaliana tu na kwamba nyinyi ni mpo pale kwa ajili ya kuniona mimi na matatizo, si ndio? Kuna watu mko hapo kwa ajili ya kuniona mimi na feli, right? Kuna watu mko hapo kwa kuniona tu mimi nakosea. Na kuna watu tayari wameshaweka verified kwenye vichwa vyao kwamba this girl. Na, yani kwanza ukishapendwa na kila mtu you have a big problem. You understand that? Yani mimi sipendi kupendwa pia. Cause unajua nini? Hakuna watu wanaoniaminia kama haters wangu. Wao wananichukia kwa sababu you believe there's something I got and you don't have it. Baby, you know that, right? Cause you are, mimi kama sikuchukii, sina mbadala. Kwani nikuchukie? Na kusupport, let's get there. Girl, go, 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 go. Ila wewe, hater wangu, you know I got something you don't have and you want it. Ndo maana you're my hater, so I appreciate you. I love you so much. And without you, I'm nothing. Bila hater mimi nani? Yeah, girl, I'm very charming. Very, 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 very charming. But yo, I can just have friends. I can't mess with these little girls anymore kwa sababu nimekuwa na a lot of friends. Every friend namsaidia. I want them to be good. I want them to look pretty. I want them to be la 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 la, warorororo, yeah, yeah, wherever. But this motherfucker want a name, bruh. They want to be popping out. They want to be popular. Every friend I get wanataka tu kujulikana na wao. Alafu sasa basi taka kujulikana. Then you do your own. Then they want to be competitors. I can have friendship with you, then you came my computer. Oh, competition is not my thing. Mi kujicompete tu mwenyewe kuna muda na you got it. Hata kujicompete mwenyewe mtu unashindwa, sasa utataka kucompete na nani? So this is like, I want us to live in one world, dunia moja, tuelewane. Kama unavokaa chini, yani Instagram bana, mimi nimechoka, yani like this is social network, yani huku maisha yanaweza karibika yakajengeka, whatever you want it to be. Umenielewa? Nawaomba followers, fans, people who adore me, don't put bad energy on my page. Yani wewe shabiki usilete energy zako mbaya kwangu, bad vibes namaanisha. Sitaki comment chafu, sipendi kibinadamu. Yani mtu ukiongea tu ukiwa serious, mimi ni mtu mzima saizi. Yule Gigi mlomzoea kila muda atakuja hapa abishane naye na mahasira kama mtu ana bipolar. No my dear, I might be bipolar but I know. Umenielewa? And I'm not bipolar, like I know. I know what I'm doing. I'm just crazy, and I'm crazy, I'm crazy, like I'm crazy. I'm really fucking crazy. Lakini it doesn't mean I deserve your bullshit. It doesn't mean I deserve your opinion. It doesn't mean nahitaji kuishi maisha unayotaka wewe. Bro, I'm no kid.
I am not stupid. Mi najua nachokifanya, everything I do najua na plan, naanza, nalala, naamka, naeka hadi alarm kitu fulani nikifanya.